Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida yetu kuletea exclusive kali za burudani na matukio ambayo yanatokea nchini Tanzania. Baada ya ishu ya Mobetto na Diamond kusambaa mtandaoni kuhusu audio sijui na nini na nini, masuala ya uchawi, nikasema ngoja tumtafute Hamisa, tukamshindwa kumpata. Jaribu hivi mama yake tukashindwa kumpata, lakini tukakumbuka kumbe kuna mtu pekee ambaye anailinda brand ya Hamisa, huyu ni Beatrice Ndungu. Tukaona tumeukia ofisini kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri ningemkuta na yeye ndo anatoka anaelekea kwenye mazoezi au anaenda kufanya mazoezi. Tukasema tuungane naye kwenye mazoezi kidogo ili tutote kidogo kabla ya kwenda kwenye mazoezi tufanye.
Mi naenda gym.
Ya, nimejua unaenda gym lakini ndio maana tumekuamua kukunyapia kidogo tupate mawili matatu. Okay, kwanza umelisikia linaloendelea mitandaoni?
Nini inaendelea?
Ni mteja wako bila shaka tunajua uko smart sana kwenye hii issue kama hizi. Umelisikia hili?
Nimesikia hapa na pale vitu zinaendelea but siko sure, I'm not very, sielewi.
Okay. Kwanza wewe ni mtu ambao unailea brand ya Hamisa Mobetto. Unahisi kinachoendelea kitaharibu brand yake?
Social media iko na vitu vingi. There are so many things going on on social media. Kuna vitu vizuri, vitu vibaya. Everybody goes through vitu vingi katika social media. Pia wewe na Joyasin, kuna time, kuna watu wanaongea hivi na hivi, vizuri na vibaya, even for me, even any, kila mtu I think. Na I think ni the way you respond. Response is the key to everything. Kwa sababu response ndio inaonyesha the person that you are to anything. So if anything happens to you, tuseme hata mimi kitu yote ikihappen kwangu, hata kwa maisha, hata kwa social media, popote, response ndio kila kitu. Kama na respond vibaya, maybe maisha yangu itakuwa a different way. Kama na respond vizuri, you don't know, maisha itakuwa another way. So it's all about choices, it's all about response. Ndio you see how your future will go.
Okay. Ukiwa kama mlezi wa brand ya Hamisa, unawezaje kuhandle situation?
Hamisa is a strong person. Kwa hivyo sometimes I don't even get into things. Hizi ni vitu personal ambazo kuna vitu mi siingili. But what I know is that Hamisa is a very strong person na amepitia vitu vingi sana. She has gone through a lot. Na I think kwa hizo vitu zote amepitia, she has been able to nini? Ameweza ku persevere and to move on to other things. And that's why even say she's a brand and many companies zinamhitaji, zinamtaka so that she can do endorsement deals. So amepitia so many things. So na kuna vitu vingine, even there are so many other things that will come in the near future. Yani vitu hazitaisha. People will talk, people will say this and that, and it will never end. As I said, in any situation in life, it's all about how you respond to it. Yeah.
Leo umezungumza naye?
Mi huongea na all my clients every day.
Lakini baada ya situation kama hii, bila shaka kama ni mlezi na bila shaka uliongea naye?
Yeah, naongea na, as I said, naongea na all my clients every single day. So that means since she's our client, pia naongea naye kila siku kuhusu kazi, vile kazi inaendelea, what she's doing, my reports, because I have to see her reports on what exactly tunafanya in terms of endorsement deals, in terms of biashara yake, in terms of brand yake. So we always do reports.
Sawa kama unavyozungumza, lakini bila shaka umeongea naye. Nataka uniambie hapo.
Yes.
No, haiwezekani kwamba brand unaona kabisa wewe ni mlezi na kitu kama hicho kinatokea ni kama tu mtoto wako amepata ajali afu niambie sijampigia simu.
Yeah. I mean, of course, lazima niongee naye. She's my client. Whenever anyone close to me, whether it's my client, my family, my friends, is going through something, lazima, I'm a human being. I talk to people when they are going through something. So mtu yoyote ana go through something and they are close to me, I have to talk to them. Whether you are a client, whether you are a friend, family, hata wewe Yasin, uki go through something, you can call me tuongee. Yeah.
Okay. Lakini kama unavyozungumza, Hamisa ni mtu strong sana na kwenye situation kama hii ulivyozungumza naye reaction yake ikoje?
Yeah, she is.
Yuko jamani au yukoje?
She's strong. As I said, she's a strong woman. She's a strong person. She's gone through a lot. So, when you go through a lot, kuna vitu, they're just a passing glance. So She's focusing on business. I think she posted juzi that she's gonna be focusing more on business. Vitu zile alikuwa anafanya behind, ameacha behind her. Hizo ni vitu za kitambo zimeisha nini. She's very focused now on business, on her brand, and ndio maana even more brands want her because they can see how focused she is. She knows when to talk and when not to talk, when to close a deal, when not to close a deal. She's I think now she anajijua vizuri sana. Now she understands herself, she understands her brand, she understands, she's more mature. So I think she's very strong.
Labda kwa mtu kama yeye Hamisa ambao we ni mlezi wa brand yake na unakuwa ukiangalia mambo yote ambayo yanatokea, una chochote cha kusema kwake kutokana na reaction inayoendelea? Kwa sababu binadamu ni binadamu, huenda pia unajua unaweza ukawa na mvumilivu, lakini end of the day lipi unamwambia?
Well, what I can say is that, as I said, she's a very strong person. Aendelee kuwa strong. Na so many things will happen even in future. You know, when you become big, they say that ukiwa famous, watu wanaanza kukuona in a 360 way. Wanaanza kuona the good, the bad, wanaanza kufungua, mnasema fungua, Yes, wanafukua kila kitu because you're famous, you're a public figure.
Wanafukua makaburi.
So anyone, pia wewe Yasin, even me, even you, when you become bigger and greater, even presidents, ukishakuwa mtu mkubwa, people start seeing you on another way, wanaanza kukuona in a 360 degree way. So wanaanza kuangalia, okay, nini ndio tutafanya ndio tuharibu, nini tutafanya ndio tutengeneze. So what I can say is that I'm very proud of her that she's now mature and hizi vitu zitaendelea. You know, she's a public figure, zitaendelea kuja over and over again, hata akiendelea. As long as she's in the public eye, all these things will be there.
Asante sana.
Asante.
So.